Tanzania imeweka historia Africa kwa kumiliki ndege aina ya Airbus A220-300. Rekodi zinaonyesha kuwa ndege hiyo haijawahi kumilikiwa na taifa lolote lile zaidi ya Tanzania. Je, Airbus ni ndege za aina gani? Ikiwa na urefu wa takribani mita 40, ndege aina ya Airbus A220-300 iliyonunuliwa na serikali ya Tanzania ina uwezo wa kubeba abiria 130. Kwa mujibu wa shirika la BBC, ndege hii ina kimo cha mita 11.5 na upana wa mabawa yake ni mita 35.1. Inaelezwa kuwa Airbus A220-300 ina uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 5920 kwa safari moja, huku ikiwa na uwezo wa kupaa angani ikiwa na uzani wa tani 67.6, huku pia ikiweza kutua na mzigo wenye uzito wa tani 58.7. A220-300 ni aina ya ndege zinazoundwa na kampuni ya Airbus zenye uwezo wa kubeba abiria wasiopungua 130 na wasiozidi 160. Wataalamu wa vyombo hivi vya usafiri wanaeleza kuwa ndege hiyo hutumia mafuta kidogo, hivyo hupunguza gharama za uendeshaji wake bila kuathiri uwezo wake mkubwa wa ufanyaji kazi. Wachumi wanakadiria kuwa ndege aina hiyo ya Airbus A220-300 ina uwezo wa kupunguza matumizi ya mafuta kwa wastani wa asilimia 20 kwa kila abiria. Injini zake zimepunguza matumizi ya mafuta kwa kila abiria kwa asilimia 20 ukilinganisha na ndege za awali za aina yake. Ukarabati wa ndege za familia aina ya Airbus una nafuu, kwani BBC inaripoti kuwa vipande vilivyounda ndege hizi vinaweza kutengenezwa kwa haraka kiwandani iwapo vitahitajika wakati wa ukarabati. Vipi kuhusu injini yake? Inaelezwa kuwa ndege za familia ya Airbus ikiwemo A220-300 na A220-100 zinafanana. Hivyo, kama rubani ameweza kurusha miongoni mwa ndege hizi, anaweza kuendesha nyingine ya familia hiyo bila kupata hata mafunzo mengine kama ilivyo kwa aina nyingine za ndege. Kwa ufupi, hayo ni mambo yanayotofautisha ndege ya aina ya Airbus A220-300 kutoka kwa ndege nyingine. Kwa stori nyingine kali, hasa tunapoenda kumaliza mwaka huu na kukaribisha mwaka mwingine 2019, endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Daily News Digital. Usisahau kulike, comment, kusubscribe na kushare habari zetu.